13,142 ndio kura zilizopigwa, lakini jumla ya idadi ya kura zilizoharibika ni kura 272. Kura 272. Kura halali zilizopigwa, ukiondoa kura hizi zilizoharibika, kura halali ni kura 12,870. Matokeo: ndugu Shaibu Hamis Majiwa amepata kura 63 na ndugu Sharif Hassan Ngonyani amepata kura 182. Ndugu Musa Kasim Chowo amepata kura 327. Ndugu Vita Rashid Kawawa amepata kura 850 na Dr. Juma Zuberi Homera amepata kura 11,836. Kwa hiyo kwa mamlaka niliyopewa na Chama cha Mapinduzi, natangaza rasmi aliyeongoza kwa kura katika mchakato huo wa kura za maoni ni Dr. Juma Zuberi Homera. Yeye ndiye ameongoza. Kwa hiyo niwapongeze sana kwa kukamilisha zoezi vizuri, hasa tuwapongeze wanachama wenzetu waliothubutu kuingia kwenye mchakato huu wa kinyang'anyiro, na hatimaye wanachama wetu wameonyesha maoni yao. Maana mchakato unaendelea, matokeo haya ndio atapelekea kutoa dira ya vikao katika kujadili kwamba nani anaweza. Maana ukienda kwenye kanuni yetu ile ya uteuzi katika vyombo vya dola inasema kwamba hapa hakuna mshindi, ila vikao vya uteuzi watakapoanza kujadili na kutoa mapendekezo, kipaumbele cha kwanza cha mtu wa kwanza kumjadili ni yule aliyeongoza kwa kura za maoni. Hivyo basi niwatakie kila laheri wale ambao wataanza mchakato wa kujadili, kuchakata vizuri, wachakate zoezi hili kwa haki na usawa, ili watoe mapendekezo ya wazi na hatimaye kutoa nafasi kwa vikao vya uteuzi wa mwisho waweze kuteua mwanachama ambaye anastahili kuteuliwa kwa mujibu wa mchakato wenyewe, kwa mujibu wa kura na za maoni ya wanachama, na kwa mujibu wa sifa na uwezo wake yule ambaye anastahili kuteuliwa.
Mimi niseme tu kwamba hizi ni kura za maoni. Kwanza kabisa nikishukuru sana Chama cha Mapinduzi na mwenyekiti wake Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kunipendekeza kuwa mmojawapo ya washiriki watakaoshiriki kura za maoni. Lakini jambo la pili, nashukuru sana wananchi wote wa Namtumbo kwa kujitoa kwao kunipa kura za kishindo kwenye uchaguzi huu wa mwaka 2025, hususan kwenye kushiriki kura za maoni. Niseme tu kwamba kwa sababu mchakato unaendelea, niwaombe wana Namtumbo tuendelee kuombeana, lakini pia niwashukuru wale wenzangu ambao tumeshiriki pamoja, kwa sababu panapokuwa na wengine kwenye kushindanishwa ndipo anapopatikana mshindi. Kwa hiyo mimi nasema ni kwamba nawashukuru sana wenzangu ambao tumeshiriki pamoja, na nawaombea na nawatakia kila la heri, na mimi nitafanya kazi nao kwa namna tofauti tofauti, kwa sababu unajua sisi wote ni watu wa Namtumbo ambao tutashirikiana na tutasonga mbele pamoja. Tukutane site, tukutane kazini na kazi itaendelea. Kazi na utu, tunasonga mbele. Asante sana.
Neno lako kwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi wilaya.
Ndio maana nashukuru sana wanachama wa Chama cha Mapinduzi wote kwa namna ambavyo sorry. Nawashukuru sana wanachama wote wa Chama cha Mapinduzi hususan wa wilaya hii ya Namtumbo kwa kujitoa kwao, maanake wametumia akili nyingi, wametumia nguvu nyingi, wamepambana sana, wamejitoa sana kwa moyo wao wote kuhakikisha kwamba tunavuka. Na kweli tumevuka, zaidi ya kura 11,800 zimepatikana na ushindi wa asilimia 92.
Maana yake ni ushindi mkubwa, na mimi nasema kwamba tukutane site, tukutane kazini, kazi iendelee. Na kesho tutakutana na wananchi wachache pale nyumbani, tutawasalimia ili kuweza kuwaaga, ili kwa sababu hatuna shughuli maalum, kwa sababu ya bado vikao vinaendelea vya Chama cha Mapinduzi, ili kuweza kumpata mgombea atakayepeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2025.
Kwanza nashukuru mchakato huu ulikuwa mzuri, mchakato umeisha. Sasa tunaruhusu vikao viendelee, vikao vya uteuzi, kwa sababu hizi ni kura za maoni tu. Bado vikao vinaendelea kuona kwamba nani atateuliwa katika sisi watano. Kwa hiyo maoni haya itasaidia vikao kuweza kutoa maamuzi yao. Lakini kimsingi tunampongeza mwenzetu ambaye ameongoza kwenye kura hizi za maoni, na sisi kama wanachama wa CCM, baada ya zoezi hili sisi tunarudi wote kwa pamoja, tunasubiri matokeo ya kwenye vikao, na yule ambaye atateuliwa tutamuunga mkono na tutaendelea kukipambania chama chetu, Chama cha Mapinduzi, kuhakikisha kwamba uchaguzi huu Chama cha Mapinduzi kinaendelea kushika dola. Kwa hiyo kimsingi ndio maana nimekuja hapa kwenye majumuisho, nimeshuhudia kila kitu ambacho kimefanyika na nimetia sahihi yangu hapa baada ya matokeo haya.
Agustivo High School inayotangazia nafasi za masomo kwa kidato cha tano katika taasisi za PCM, PCB, PGM na CBG. Pia kuna taasisi za HGL, HKL, HGE, HGK na EGM. Shule iko Mbinga mjini mkoani Ruvuma na iko katika mazingira mazuri na walimu bora katika ufundishaji na imekuwa ikifanya vizuri katika mitihani ya kitaifa. Agustivo High School pia inawatangazia nafasi kwa wanaorudia mitihani ya kidato cha 4 na 6 na watakaosoma kidato cha 5 huku wakisafisha viti vyao. Shule ni ya bweni kwa wavulana na wasichana. Karibu Ruvuma, karibu Mbinga mjini, karibu Agustivo High School. Hekima ni chemichemi ya uzima.
Mkuu wa shule ya sekondari Ruhuwiko inayomilikiwa na Jeshi la Wananchi wa Tanzania anatangaza nafasi za masomo ya kidato cha tano kwa mwaka 2025-2026. Shule ipo Songea mjini, barabara kuu inayoelekea Mbinga Peramiho. Masomo yataanza rasmi tarehe 8 mwezi wa 7 mwaka 2025. Shule inafundisha masomo ya sayansi, biashara na sanaa kwa michepuo ya PCM, PGM, PCB, PMC, CBG, EGM, HGE, EKA, HKL, HGK, HGL na tahasusi zote mpya zipo. Shule ni ya bweni na kutwa na inapokea wanafunzi wa dini zote. Kwa mwaka 2024 shule ilifaulisha kwa kutoa Division 1 178, Division 2 96 na Division 3 7. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni Ruhuwiko au kwenye website ya shule ya www.ruhuwikoschools.ac.tz au piga simu namba 0762818180. Nyote mnakaribishwa.